Hawapati nafasi ya kuongea, kutoa dukuduku zao kwa kupitia nie, lakini sisi ni mojawapo kupata fursa hii. Sisi ni watu ambao unaotuona kwamba tunawatetea wanyonge, tunawatetea wanyonge ambao wanashindwa kuongea. Narudia, kupitia sisi watusikilize na Watanzania leo watuelewe tunachotaka kuongea. Sisi tu watu ambao tumenyoka, sisi ni watu ambao tunaongea ukweli na tutakuwa na msimamo huo huo na Simba yetu.
Nini kimetokea tena kwenye Simba? Mbona purukushani za hali ya juu inatokea?
Unajua waandishi, kwa kitu cha kwanza nataka nitumie ujumbe moja na muandike kwa kalamu nyekundu. Muandike kwa kalamu nyekundu, na Watanzania kote wana Simba mjue hilo. Kwanza nazungumzia katiba ya Simba. Katiba ya Simba, mwenyekiti wetu wa wanachama Mangungu alichaguliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022. Narudia tarehe tena, tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022. Uchaguzi ulitakiwa ufanyike kati ya tarehe 21 au 22 hiyo mwezi wa kwanza 2026, ambayo muda wake umeisha. Hiyo Watanzania walielewe, washabiki wa Simba kokote mlipo duniani mlielewe hilo, tunaliweka wazi kwamba muda wa mwenyekiti Mangungu umeisha. Kikatiba muda wake umeisha, unatakiwa uitishwe uchaguzi mwingine. Naanza na kingine ambacho kimeniumiza sana na leo nakiweka hadharani. Unajua waandishi na wanasimba wote Tanzania na kote mlipo duniani, mimi ni mtu ambaye naitetea Simba yangu kwa moyo wangu wote, niko tayari kufa kwa ajili ya Simba yangu. Nitaongea ukweli, nitaongea kitu ambacho kiko wazi. Mtu asinitishe, mtu wala asiniguse.
Kuna watu wanakutisha.
Naomba ndo naongea hivyo. Awali ya yote, mimi niliungwa kwenye group ya Simba Influencers. Nikaona kwenye simu yangu, nikaona nimeungwa kwenye group la Simba Influencers. Nilivyoona kwenye group information, nikaona watu ambao wako kwenye hiyo grupu. Katika kuona watu ambao wako kwenye hiyo grupu, nikaona watu wengine ni wachawa ambao hawaitakii mema Simba, wako kwa ajili ya maslahi binafsi tu au kuiponda Simba. Leo atazungumza hivi, leo ataisifia Simba, kesho ataiponda Simba. Watu wako kama wa aina hiyo. Nilivyojiunga tu nikatuma message katika grupu. Kuna mtu mmoja ambaye ni admin ambaye aliniunga mimi, anaitwa Dr. Mo Mohamed Hamisi, ambaye ni msaliti mkubwa wa Simba. Wana Simba nisikilizeni leo. Leo huyu mtu hafai katika Simba. Huyu ni msaliti, huyu ndo anaidondosha Simba yetu. Viongozi tunawalaumu, lakini hao ni mojawapo, kwamba anaisaliti Simba, anaihujumu Simba kwa ajili ya faida yake ya binafsi. Sasa alipokuwa ameniunga mimi, nikatuma message kwa sababu alishawahi kutusaliti. Kutusaliti maana kwamba tuliita presi, tuliongelea machungu kuhusu timu yetu, lakini baadaye yeye huyo huyo mtu kaenda kumwomba msamaha. Kwa kujua hilo, nikaita, nikatuma message kwenye hiyo grupu, nikasema kwamba wewe Mohamed Hamisi, daktari wa mchongo, Wewe umeniunga kwenye grupu, lakini mimi nimenyoka. Jua hilo, mimi nimenyoka. Nyeupe tutaongea nyeupe, nyeusi tutaongea nyeusi. Baadaye nikasema kwenye hiyo grupu kuna wengine wachawa ambao hawaitakii mema Simba. Mojawapo kaja juu akaniambia, bwana Muhindi, kwa nini unasema neno chawa? Chawa manake sio kwamba labda unachukua hela tu, unaweza kuwa unatumiwa kwa njia nyingi tu kwa ajili ya faida yako binafsi, kuidhoofisha Simba. Mtu ambaye waandishi, mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na Simba hawezi kufanya vitu hivyo, vinatumiza. Wewe kama kweli influencer, kama umesimama kutetea Simba yako, huwezi kufanya madudu. Baada ya hapo nikaondolewa kwenye hiyo grupu, wakanileftisha. Wameshaona mimi nishakuwa mwiba. Baadaye kunileftisha, nikampigia simu huyu daktari wa mchongo kwamba kwa nini umenileftisha kwenye grupu, nimefanya kosa gani? Kwani nilichoongea ni sahihi, ni maoni yangu na mimi yani na haki ya kuongelea kwa sababu niko kwenye grupu na haki ya kuchangia maoni yangu. Akaniunga tena. Baadaye kuniunga, kuna mkutano uliitishwa na Mangungu. Nisikilizeni wana Simba, nisikilizeni wana Simba. Kuna mkutano uliitishwa na Mangungu na mimi nilikuwa mmojawapo kuhudhuria huo mkutano. Nilikuwa mmojawapo kuhudhuria huo mkutano, na huyu mwenzangu Mzee Malinyi alikuwepo pia kwenye mkutano, ni shahidi wangu. Nilivyoenda kwenye mkutano, niliwakuta mainfluencer akina Mo, GB, Pasi Milioni, Mzaramo, hao wote niliwakuta. Nilivyowakuta, Mangungu alikuwa ameshafika kwenye kikao, mimi nikakaa. Nilivyokaa, wana Simba nisikilizeni. Nilivyokaa, Mangungu akaanza kuongelea kuhusu wachezaji wetu, kwamba wachezaji wetu wana maovu mengi, wachezaji wetu wengine wanalewa, wengine wana wanawake. Mzee Malinyi, huko shahidi wangu wewe kilichoongelewa kwamba mwenyekiti huyu, mwenyekiti wa klabu anaongea kwamba wachezaji wetu hawana nidhamu. Kwa kifupi sasa niseme hivyo, wanakesha klabu, wanakuwa na wanawake mara hivi mara hivi. Mimi sikuongea chochote, nikawa namsikiliza vizuri sana.
Maneno ya Mangungu.
Hayo ni maneno ya Mangungu.